Mheshimiwa Benaya Kapinga atafuatiwa na Mheshimiwa Ng'wasi Damian Kamani. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Awali ya yote na mimi niungane na wenzangu hasa mbunge wa jimbo la Mbozi kwa masikitiko makubwa kusema kwamba sisi wa mikoa ya kusini hususani jimbo la Mbinga tumesahaulika sana. Wananchi wa jimbo la Mbinga kwa muda mrefu tukitambua kwamba wao ndio wakulima wakubwa nchi hii, wazalishaji wakubwa wa mahindi, wazalishaji wakubwa wa kahawa, lakini pia sisi ni wachimbaji wa madini. Mmesikia habari za Mpepo, Mpepai, ni wachimbaji wa madini. Sasa hivi tunachimba makaa ya mawe, lakini kwa muda mrefu sana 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 Mbinga imetengwa. Ni hivi karibuni tu Mheshimiwa Naibu Spika, tumebahatika kupata barabara moja inayotoka Mbamba Bay inapitia Mbinga inaenda Songea. Sasa pale inagawika, nyingine inaenda Mtwara na unaweza kuja Makambako, Njombe na kuendelea kwa mara ya kwanza. Lakini tumesubiri tangu kupata uhuru nchi hii. Wananchi wa Mbinga ni watiifu sana katika nchi hii, na tangu hapo hawajawahi teteleka, wamebaki kuwa watiifu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi wa kwanza niliuliza swali hapa kuhusiana na barabara ya kutoka Kitai hadi Litui. Nikajibiwa hapa majibu vizuri sana. Barabara hiyo tutaijenga kwa awamu kuanzia mwezi wa 4. Majibu yale wananchi wanayasikia. Nimeenda hivi karibuni hapa wananiuliza, mbona kimya? Imekuwaje? Kwa bahati nzuri nimepata swali la nyongeza bunge hili, nikaambiwa wako kwenye utaratibu wa tenda, tena sio kwa kiasi kidogo, tunaitengeneza hii barabara yote kuanzia Kitai mpaka Litui ikipitia Rwanda, Ndongosi na maeneo mengine. Lakini sasa lini tunaanza kuitengeneza hii barabara? Ilikuwa mwezi wa 4, hamna kitu. Hii ni mwezi wa 5 tunaenda. Na humu kwenye bajeti nashukuru nimeona kidogo, nimeona kidogo. Kwa nini nasema kidogo Mheshimiwa Naibu Spika? Nimeona hii barabara ina kilomita 90. Lakini hapa nimeona bilioni 11 na milioni 500. Lakini maelezo yanasema kuna vipande vipande vya kwenda kulipa madeni. Kumlipa mkandarasi aliyekamilisha barabara ile ya kutoka Mbinga Mbamba Bay, sijui ni kiasi gani, lakini inaenda kulipa kipande cha Namtumbo, sijui ni kiasi gani, inaenda kulipa tena kipande kingine kule juu Masasi, sijui. Sasa najiuliza na nashangaa ni kiasi gani kinaenda kujenga hizi kilomita 90. Mambo haya ni ya ukweli au ndio yale yale tunayosema sisi wa kusini sasa tusubirie wenzetu kuwamalize kujengewa hizo barabara zao? Kwa kweli kwa mtindo huu Mheshimiwa Naibu Spika, naungana na mbunge wa Mbozi, tuko tayari kufanya kitu hapa ndani. Haiwezekani, haiwezekani, kwani sisi wa Tanzania, sisi ni Watanzania, tunalipa kodi na tunazalisha sana. Kwa nini tusijengewe na si barabara kama huko zinakofumuliwa hizo nyingine? Kwa hiyo ndugu yangu mbunge wa Mbozi, mimi niko tayari kukuunga mkono kichwa, miguu, kila kitu. Tukubaliane hapa na sisi tujengewe barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi wa kwanza pia nimeuliza hapa swali. Rais wa nchi hii alipokuwa anapita kuomba kura alitoa ahadi ya kujenga barabara kwa kiwango cha lami kuanzia Mbinga kwenda Litembo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, Litembo ndiko sisi tunakotibiwa. Kuna hospitali ya mission kule miaka yote tangu uhuru ndiyo inayotusaidia sisi. Namna ya kufika hapo Litembo ni shughuli kubwa. Naibu Waziri Kasekenye unafahamu, lakini pia hata naibu waziri wa TAMISEMI nilienda naye mpaka Litembo, alishika mikono kichwani kwamba hivi mnapita pitaje huko?
Tulimpeleka hivyo. Kwa yale uliyosema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba tuwapeleke, mimi nilijaribu kumpeleka naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Silinde, alishika mikono kichwani na tulimchagulia kinjia fulani cha kujipenyeza angalau, lakini tungempitisha zile njia tunazopita sisi, nadhani angemwambia dereva rudishe. Uongo mimi? Ukweli yule pale anasema kweli. Hali ni mbaya sana sana sana. Sasa bahati nzuri barabara ile mwaka kabla ya awamu hii alifika rais wa awamu ya 4, baada ya kuona tukio amini matatizo kwenye ile barabara, akatoa ahadi ya kujenga kwa kiwango cha nini? Cha lami. Miaka ile 10 imepita. Tumefika awamu ya 5, ikatolewa ahadi, imepita. Na bahati nzuri awamu hii ilikuwa ya 5, imeingiliana hivi. Rais wa sasa hivi ndiye aliyepita kule. Alienda akaja akatupa ahadi. Nimeuliza swali hapa, majibu yale hayaeleweki mpaka saizi, sijui nitawaambia nini wananchi wa Mbinga kwamba lini ile barabara itaanza kujengwa. Na naomba sasa, ile ni ahadi ya rais wa nchi hii, naomba kupata ufafanuzi lini ahadi ile inaenda kutekelezwa. Ni pamoja na barabara ya kutoka Kigonsera kwenda hadi Matili, lakini hiyo barabara inaenda mpaka Hinga kwa Mheshimiwa Stella Manyanya, na yenyewe iko hivyo. Niliuliza swali hapa, hiyo ni ahadi ya rais kwamba tunaenda kujenga barabara hizi kwa kiwango cha. Mheshimiwa Naibu Spika,
Asante sana. Muda umeisha Mheshimiwa.
Ya kwanza hiyo, sio ya kwanza.
Kengele imeshagonga. Ni ya pili.
Basi kwa shida sana naunga mkono hoja.
Asante sana.